Majina naitwa Jonathan Emmanuel. Mimi ndio kocha wa under 17 chini ya umri wa miaka 17 ya Pamba. Kiukweli mambo yako vizuri katika upande wa timu yetu. Tunajipanga kadri tuwezavyo kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano. Na namna ambavyo tunajipanga ni kwa training wachezaji kila kukicha, sehemu ya ufundi ambazo zinamhusu mchezaji apige vipi pasi na tunafunga vipi na pia tunazuia vipi. Nafikiri ndio vitu vikubwa ambavyo tunavizingatia sana, na kama Mungu akitujalia basi chochote kinaweza kikafanyika huko kwenye mashindano. Kile sababu yawezekana hizi nyasi artificial zinakuwa ni ngumu kwa wachezaji wangu. Ukiangalia baadhi ya wachezaji waliocheza hapa ni kama watatu tu walau kwenye mashindano ya daraja la 4 walishiriki. Kwa hiyo wengine si wazoefu, hawajawahi kabisa, nafikiri toka uwanja umetengenezwa, na kama wameshiriki ni mara moja ama mara mbili. Kwa hiyo hawajazoea. Pengine labda wakizoea huenda kukawa kuna namna nyingine ya kufanya, lakini pia tuseme tu ni uzembe wetu, sababu tumecreate nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo wenzetu wamekuwa wajanja, wamepata nafasi ya penalty hivyo wamefunga. Nafikiri watu wajitokeze na tusiishie tu kuishabikia timu ya Pamba ya wakubwa, pia hata timu ya wadogo hii tujitokeze, kama ambavyo viongozi wanapambana kwa ajili ya kuifanya Pamba irejee kwenye ligi, pia basi tupambane pia hata kuwasaidia vijana, kwa wakati mwingine watasaidia pia Pamba ambayo itaenda kushiriki ligi kuu.
Si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nasema tuwe na utayari. Na mimi nimezungumza na katibu. Mtakuwa na mechi nyingi sana. Tutawatengeni bajeti ya kucheza mechi nyingi sana hapa kabla hatujaenda Arusha. Mimi nawahakikishieni tutakuwa na mechi kama mbili hivi nyingine. Tutakaa na mratibu, tutaangalia na ratiba zenu za mtihani. Si ndio? Tutahakikisha kwamba niliwaahidi kwamba mtapata koni, mmezipata hizo koni. Niliwaahidi tutacheza mechi moja, tutacheza mechi moja. Sasa tunawaahidi kwamba tutakuwa tunacheza mechi nyingi zaidi. Sawa jamani? Mimi naamini kabisa tukiendelea na spirit hiyo hiyo leo mliokuja nayo, tutawafunga wengi sana. Tutawafunga wengi sana. Si ndio? Msivunjike moyo, kikubwa ni kwamba nendeni mkajifunze, nendeni mkaongeze mazoezi, nendeni mkaongeze bidii, mueleweshane, kosoane, lakini msivunjike moyo. Sawa jamani? Kama kuwa
Kucheza nyewe mmecheza vizuri zaidi ya wao, ila matokeo yamekuwa tofauti na vile mnavyocheza. Kikubwa mimi nilichokiona, kamwambia mwalimu, ili kufunga huwa unafunga mtu huyu, lakini wanaotengeneza wanaweza katengeneza wawili, lakini anayetoa pasi ndio mfungaji. Akikosea basi hiyo ni bahati mbaya. Nyie mmekosa magoli mengi zaidi hapo, zaidi ya magoli 5. Hii yote kwa sababu hujiandai. Mchezaji mzuri na mfungaji mzuri ni yule kila saa anapepana na goli. Mpira ukiwa huku yeye anakaa huku, kwa sababu akipiga anapiga au anapiga hapo, nyie mnakwenda katikati.
Usikose kuifuatilia Pamba TV, kuifahamu Pamba Sports Club, mashabiki, makocha, viongozi, malejendari pamoja na historia ya Pamba.
Emu iangalie vizuri ile Pamba iliyocheza Misri, iangalie vizuri Pamba iliyocheza Shelisheli, Pamba ambayo imeweka mkoa wa Mwanza katika ramani ya kimataifa katika ulimwengu wa soka. Tuisapoti kwa hali na mali kuhakikisha kwamba hii Pamba TV inasonga mbele kwa ajili ya maendeleo ya soka ya mkoa wetu wa Mwanza na klabu ya Pamba kwa ujumla.
Hata huku timu za juu Simba, Yanga, vitu vingi vinafeli kwa sababu kila mmoja kishaona kimefanikiwa katika sehemu fulani, anataka yeye awe pale. Si unaona Pamba hii? Pamba hii wakati wanaianzisha miaka miwili ya nyuma hiyo wanaifufua, ilikuwa balaa. Sasa wameingia hata paka huko. Wanataka nao wawe viongozi. Sasa mpira utakuwa wapi hapo?
Kama klabu nafikiri tunajipanga kwa staili ya aina yake, tunajiandaa kuhakikisha kwamba Pamba TV inakuwa kitu kikubwa na inakuwa mfano wa kuigwa kwa vilabu vingine.
Itakuwa na faida kubwa kwa washabiki na watu wengine wote, yani ambao wanaitakia mema Pamba. Watembelee kambini, waoje wachezaji wale, wanavyokula wachezaji, wanavyolala, yani ilikuwa safi zaidi.
Pamba TV ni ya kwako.